Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na GIGY Money. GIGY Money bwana ameweza kuelezea kuhusiana na kuna video moja hivi ambayo siku za hivi karibuni iliweza ku trendi sana na kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha GIGY Money akiwa club na mzungu mmoja hivi. GIGY Money alikuwa akijaribu kumkatikia kweli yule mzungu. So watu wakaanza kuzungumza kwamba bwana huyu mwanadada hata video zake hazijasahaulika midomoni na vichwani mwa watu, lakini yeye tayari ameshaanza kuonekana akiwa na wanaume mbalimbali maklabu huko, anapanda juu ya meza na wakatikia wazungu na nini. Yani ni kitu ambacho watu wengi walianza kukizungumzia in negative way kwamba bwana GIGY Money bado ni mapema sana kuanza kuruka na wazungu. Unaona bwana, bado mapema sana kuanza kuruka na wazungu. So baada ya hiyo video bwana kuwa imepostiwa, watu wengi walikuja na kuanza kumsema kwamba he, kasheshe shogangu hamna kupoa, kaamia kuamia kwa mzungu. Huyu akaja akasema huyu sio sikio ndo halisikii dawa, ila dawa ndo halisikii sikio. Huyu akaja akasema pia kwamba GIGY Money yupo ofisini azingatia maokoto, kwa sababu kwamba huyu mzungu ndo atamfaa, hawa wengine watamrekodi kila kukicha na kumtumia Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba wacha kuteseka na maisha ya watu. Huyu akaja akasema mzungu hapo kimoyomoyo anajisemea da, hizi hisia hizi leo nimepanda mtumbwi wa kibwengo. Yakaja akasema kisha watu wakisema anaanza o mnanionea. Yakaja akasema kwamba yani huyu kama maji tu ni kupita tu, kwamba huyu kama maji tu ni kupita tu na kwenda, wacha wamle mpaka basi. Unaona bwana. Sasa baada ya GIGY Money bwana kuona hiyo video watu wengi wanaizungumzia, amekuja na kuelezea kuhusiana na watu kumuhusisha yeye kudeti na mzungu baada ya kutoka kwa chuma kwa chuma. Yaani anaonekana kama mwanadada fulani hivi ambaye hajatulia. Mwanadada fulani hivi ambaye kila mwanaume ambaye yuko mbele ya macho yake basi twende kazi. Unajua zile. Sasa GIGY Money kitu ambacho amekuja na kukielezea ni hiki hapa.
Leo na bwana mzungu. Mzungu gani? Kila mtu ananitumia eti bwanako mzungu. Mzungu gani? Which mzungu? No nigga in my life. Kwa hiyo kama ni kiki, kama naona nyinyi sasa hivi ndo wanaume, yani sasa hivi wanaume ndo wamekuwa kama wanamiminika. Kila mtu anajifanya anataka kunidate. Sikizeni. Hakuna nafasi. Sina mzungu, sina Mfilipino, sina Mchina bro. Sina ni hao, sina tensha. Yaani sina lolote bro. So you know what? I handle my thing with my vibrator. So do not suffocate yourself. Whatever you have in your head about me, keep it. Make it grow. Acha ikue. You understand? Mzungu saizi kweli? Wewe ungekuwa hata una muamko. Yaani una muamko upi na baba yako au? Una muamko gani? So msifikieni kama yani ndo niko sawa, yani ndo nimefurahia, yani ndo kwamba yani mimi ndo najiuza, yani mimi ndo na mabwana. Nimetoka hapa nimehama hapa jamani. Sina bwana, sina mchumba, sina boyfriend. I beg, I beg, I beg, come on it. There's nobody in my life than me and God. Huyo bwana baba Bwana Yesu. Okay? I just want to clear the air. Naona sasa hivi number one trending is GIGY Money, and it's fair to you, but to me.
So kama ambavyo tumetoka kumwangalia na kumsikiliza GIGY Money, huyu akaja akasema hebu mwacheni shogangu ha. Anasema yule mzungu ni BFF wake. Anasema kwamba bila waja. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema nini hizo kwa uso, kaeka emoji ya kulia na kucheka. Huyu akaja akasema ila chuma la chuma alifanya mambo aisee. Kasa kwamba sasa wakupata mchumba akawa wewe, kwani hujisikii? Hebu tuliza pembe bwana. Akaja akasema huyu ndo Gigi ama Gigi la machuma. Anasema kwamba mbona sielewi. Huyu akaja akasema filter inakuja, kwamba filter inakuja. Kwamba filter inakuja inakataa.
Inakuja inakataa. Sasa maandiko inakuja inakataa. Yeye akaja akasema kwamba sasa kama mwanamke mwenyewe wewe Black azikabi, nani anataka? Anasema kwamba ila hizo chunusi njoo chukua sabuni bwana. Yeye akaja akasema vibrator kwenye 1 na 2. Yeye akaja akasema kwamba toa kama umempa chuma cha chuma cha chuma, wengine usiwanyime bwana. Yeye akaja akasema GIGYMONEY mbona kawa na mashavu hivyo? Kwa sababu kwamba kila nikimuona naenda gallery. Yeye akaja akasema kwamba vibrator inatuharibia GIGYMONEY. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje sasa hayo madoadoa usoni vipi? Vya bei rahisi vinawakomesha. Yeye akaja akasema bongo hizo, bangi hizo, okay. Kwa sababu kwamba mambo ni matamu WhatsApp why now? Kwa sababu kwamba kazi kwenu wapenda ngono, sisi hayo hayatuhusu. Eti kazi kwenu wapenda ngono, sisi hayo hayatuhusu. Wapenda ngono ndo akina nani? Akina GIGYMONEY. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo tunamuona kama yupo uchi, hana thamani tena maskini yani. Yakaja akasema kwa Mungu ana thamani, hakuna aliye mkamilifu. Yakaja akasema thamani bado anayo dia. Kwa sababu kwamba wewe sio Mungu, jichunguze. Kwa sababu kwamba hebu yaangalie maisha yako na yake, alafu uje hapa tuzungumzie ni thamani gani ambayo unaitaka kwa Gift. Yakaja akasema dada Joyce upo sahihi kabisa. Anasema kwamba kuna maana kubwa sana tunaposema mwanamke anatakiwa kujitunza na kutunza mwili wake. Unahisi kwa nini aambiwi mwanaume ajitunze? Tangu kuumbwa kwa dunia mwanamke ameumbwa kama dhahabu na ndio maana anatunzwa. Yakaja akasema kwamba ukimjua Mungu basi utaijua pia hadhi na thamani ya mwanadamu. Yakaja akasema pia kwamba kabisa yani, kwa sababu kwamba usikute unayoyatenda ni makubwa kuliko yale ambayo anayatenda GIGYMONEY. Wacha kujifanya judgmental za hivyo brother. Yakaja akasema pia kwamba huyu kwa Mungu, huyo Mungu wa kijijini kwenu labda ambaye yakaja akasema alafu unategemea kuzaa na mwanamke alafu upate watoto wa kike au wa kiume kabisa, yani ngoja tuone. Yakaja akasema thamani gani labda. Yakaja akasema kwamba dada yangu hauwezi jua thamani ya mwanamke tena anayeitwa mama mpaka siku ya kukute kama yake. Anasema unadhani mpaka aliposti kujiua ni mchezo? Anasema hii kitu inaondoa utu. Yakaja akasema kwamba it's not over until it's over. Tusubiri muda utatupa majibu sahihi. Anasema hizi social media utakuja kusoma huku ukilia chooni. Yakaja akasema wewe umekaa uchi kwa wangapi? Kila ukipita mtaani wanatema mate. Piu. Anasema kwa kile kibamia kaa utulize mshono mwanaume. So yeah, bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.